Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Ni vema wakati tunaanza mwezi huu mpya ukafahamu kusudi lako wewe duniani ni nini. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Baadhi ya wabunge wameyakosoa mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2017-2018 na mwongozo wa kuandaa bajeti ya serikali kwa mwaka 2017-2018 na kushauri mpango huo ungeainisha utekelezaji wa mipango iliyopita. Taarifa ya Rachel Chizoza inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Hakuna raha inayokuja pasipo kupitia changamoto.
Vitu vingine inabidi tuvisahau na vitu vingine inabidi tuviache, kwa sababu tunataka mabadiliko.
Wabunge wanalalamika na wananchi wanalalamika kwamba hali ni mbaya. Mimi naelewa, any development economist anaelewa kwamba mnapopiga hatua fulani ya maendeleo lazima kuwe na maumivu.
Kauli za wabunge hao zimetolewa wakati wa kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2017-2018 na mwongozo wa kuandaa bajeti ya serikali kwa mwaka 2017-2018. Katika mchango wake, mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe amehoji sababu za kuongezeka kwa matumizi ya serikali wakati kukiwa hakuna ajira mpya, nyongeza ya mishahara na wafanyakazi hewa, huku mbunge wa Mbinga Mjini Sixtus Mapunda akishauri kurejewa kwa mpango uliopita.
Waziri wa Utumishi jana ametuambia wanaokoa shilingi bilioni 19 kila mwezi kwa kuondoa watumishi hewa.
Mwaka mmoja uliopita tulipanga nini? Tumefanikiwa nini? Tufanyeje ili tusirudi nyuma? Hatutafika.
Wabunge wengine ambao wamechangia mjadala huo wametaka kuwepo kwa ushirikiano miongoni mwa mawaziri ili kufanikisha mpango huo.
Serikali tunaomba ifanye kazi kama timu moja. Haiwezekani serikali hiyo hiyo waziri anasema hiki, huyu anasema hiki, hakuna coordination.
Hapa kwenye mpango hamjaonesha mkakati wowote wa kujenga vyumba vya madarasa ili yale madawati uliyopeleka yaingizwe ndani, yataoza kwenye miti.
Mjadala huo umeelekea zaidi kwenye kuishauri serikali namna ya kuboresha mapendekezo hayo katika maandalizi ya mpango husika, ambapo mjadala kuhusu mpango huo bado unaendelea.